Tangazo, tangazo! Wanakijiji wote tunapenda kuwatangazia kuwa tunanunua sarafu za zamani, tunanunua mashilingi ya zamani. Uwe na shilingi 25, shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20, zote tunanunua kwa bei nzuri kabisa.
Kuna mfano lakini pia ni mfano hai. Hiyo ni shilingi ambayo mimi naitafuta. Hiyo shilingi mnaweza mkapitishana hapo muiangalie. Tembeza tembeza kila mtu aione.
Mzee, cheki hiyo unayo hiyo. Jamaa, unanunua shilingi ngapi?
Hiyo mimi nanunua moja. Nanunua shilingi 100,000 ukiniletea ofisini kwangu. Mimi nipo hapo mjengoni nimepanga. Kwa hiyo yoyote ambao atakayeipata mtanikuta pale. Zipo ofisi zetu, unapewa chako hapo hapo. Shilingi 100,000.
Umesema unainunua 100,000?
100,000 hii. Hata ziwe nyingi wewe niletee.
Mwanangu hela.
Jitahidi mwanangu basi mpige.
Atoki
Piga sana ndugu yangu.
Achomoi.
Usikataa sana na babu yake.
Ndio hapo unatakiwa kazi basi. Unachukua hata mfumo yake muda mwingine unaangalia anafanya fanyaje.
Yaani nakwambia hivi, huyu kwenye michezo
unakuwa mnyonge.
Angalia hesabu hizi hapa ngapi kwanza? Hesabu hizo ngapi?
Sema hapo. Mimi nipige ng'ombe ile pale.
Uwezo wako ni mdogo sana.
Sema Nuska unafeli wapi?
Nishampiga ng'ombe mbili hapa.
Sasa sema nini? Wewe hujajifunza kwa mzee, yani babu ule pale ule. Wewe umechelewa sana kuchunga ng'ombe. Yaani habari ya kuchunga chunga mang'ombe ndo unajua. Sababu dude hili
sio kuchunga. Huyu dogo babu yake hajamuona vizuri, akawa bado chalii sana.
Akawa bado mdogo.
Kwa hiyo hajamfaidi.
Mchezo ulikuwa unacheza na babu zetu. Hizo.
Hapo kwanza wewe jamaa, mbona una mashilingi mengi hivi? Uliyatoa wapi?
Haya mashilingi bwana niliyaokota.
Yaani hayo unayoona hapa ni machache. Nayo mengi zaidi ya haya. Maana niliyaokotaga idadi yake kama 1000 hivi.
Ah, huu je umeisha huu. Huu umeisha.
Hazina kazi, hazina kazi, achana nazo, angalia mbele huko.
Ngoja nile
Hapo tunaunga mbele.
Hivi umesema hii unanunua 100,000?
Hiyo 100,000. Na sio nataka moja. Lete utakazozileta.
Ofisi zako zinapatikana wapi leo?
Hapo niko mjengoni hapo kijiweni Zembe hapo.
Kuna sehemu nishai kuziona ujue hizi hapo.
Hizo Basi juhudi zako mwanangu, mimi nazitafuta.
Kwa wingi sana.
Alo wananunua. Wanatafuta sarafu za shilingi kumi kumi. Wamesema 100,000, shilingi 10 moja. Mimi mwenyewe nina mtaji wangu hapa. Nataka nikazibebe, kuna mzee mmoja anazo afu bado haelewi dili. Nataka nikazichukue nikauze 100,000 moja. Sasa nikinunua kwa 30,000 unafikiri nikinunua labda za 800,000 itakuwaje? Huu mchongo hatari. Acha. We fanya hivyo na wewe. Dunduliza kidogo ukipata mtaji. Mbona zinapatikana hapa kijijini? Wale jamaa wameona kwamba hiki kijiji eti ndo kuna nyingi sana hizo shilingi kumi kumi. Za zamani lakini unapata hela ya sasa. Sio matapeli wa nini, wala wanaonekana wametoka Benki Kuu walo ya Taifa. Niko zangu nyumbani. Nataka nichukue hela afu nikafanya hiyo issue. Haya poa. Dogo vipi?
Safi, vipi?
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Ndio.
Kazi ngumu.
Najua. Kazi ya shamba najua, tulikuwa tunalimaga zamani na mzee kabla hajafariki.
Ndio.
Hatari sana. Sasa kuna washikaji wametoka zao huko Dar, sawa?
Ndio.
Benki Kuu ya Taifa. Unaijua? Wewe hujui yalo wewe.
Sasa mambo ya elimu si ya kwenu sasa kaka.
Sikiliza sasa. Jamaa wale wananunua sarafu ya shilingi 10. Alafu tena bei ni 100,000. Alafu kuna mzee mmoja, sikiliza, kuna mzee mmoja anazo. Mimi nataka nichukue kiasi changu cha hela kilichoko ndani ili nikazinunue. Ili nikapige hela kwa washikaji.
Matapeli hao kaka.
Bwana wait.
Kaka hao ni matapeli. Yaani sarafu moja 100,000.
Ndio.
Sasa si za zamani, kwani wewe hujawahi kuona mtu anatafuta rupia halo?
Yaani shilingi 10 ile shilingi 10 kwa 100,000.
Hiyo hiyo unayejua wewe.
Kaka, usomi wako unaupeleka wapi kaka? Sio kweli. Angalia kaka yangu.
Tapeli wapi bwana wewe, mtu anaweza akatapeli wasomi kama sisi.
Haya, shauri yako au matapeli kaka.
Ongea nini? Hamna kitu kama hicho. Wewe subiri.
Hivi umemsikia kaka yako kweli mdogo wangu?
Nimemsikia.
Hivi kweli hata wewe nakuingia akilini?
Inawezekana kaka, lakini si unamjua pia kaka alivyo king'ang'anizi.
Ndio.
We muache tu, anaweza akapata faida tukatoboa maisha.
Hodi hapa.
Karibu mwanangu.
Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Zapa.
Nzuri.
Vipi saa mzee, chakula kipo?
Msosi dada yako yupo ndani anarekebisha huko.
Lakini wewe mzee si ulibaki hapa nyumbani, kwa nini hujapika?
Sasa niache kwenda shamba mimi niwe napika wakati dadako kaja na wewe? Mimi nimetoka shamba, jamaa mnanionea huruma wakati mwingine wanangu.
Lakini mzee hapo umefeli mzee wangu. Ila tuachane na hayo. Kwenye pita pita zangu hapo kati hapo kijiweni, nakutana na vijana wanaongelea kuhusu yale mashilingi, zile shilingi za zamani zile wanazitafuta, yani zile shilingi za zamani za kale ambazo walitumia babu zetu waliopita, zile ambazo sasa hivi zimepitwa na wakati.
Mashilingi.
Mashilingi ya zamani tunayapata mzee wangu, wewe si umeishi huko nadhani unaelewa mzee wangu.
Sawa twende kwenye mada.
Ile shilingi moja ukilipata, yani shilingi moja ile kwenda kununua utanunua kwa 20,000, kwenye kuliuza utauza kwa 100,000 kila nini, kila shilingi. So mzee wangu, kama una vijisenti senti huko ndani, fanya fanya ili tupate hayo mashilingi, maana tunajua hapa nyumbani hivi tufe makabwela kweli mzee wangu.
Yaani hapo baba unapigwa. Yaani hapo kupigwa, yaani unapigwa tu chenyewe. Hapo baba uwe makini. Yaani sasa hivi utapigwa hela ndefu wewe.
Mzee.
Kaka tu unamjua kaka jinsi alivyo.
Mzee unamsikiliza mimi, unamsikiliza binti yako.
Unataka tena mgei hela nyingine?
Sasa mimi nyinyi ni watoto wangu wote wawili. Mimi naweza nikakusikiliza wewe pamoja na huyu, manake huyu hapa ni dadako na wewe huyu hapa ni kakako. Sasa niache kuwasikiliza kwa nini?
Sawa mzee wangu, amua lilo jema ili tupate. Ipo mzee wangu.
Yaani hapo baba mwenzio anakupiga hela.
Sasa mimi nitajua namna ya
Yaani usimpe hela. Mimi tu ngopo
Wewe nyamaza,
kufanya.
naongea hapo.
tunaongea.
Haya, shauri yako, mimi simo, lakini mimi tu
Sasa
Mzee wangu, kama una vijisendi ndani, fanya fanya tutafute ili
ngopo naongea.
niacheni basi, niacheni nifikirie kwanza, nitawapa majibu.
kidogo tupate mlo kidogo. Mzee unazingua bana.
Nitawapa majibu. Unazingua sasa. Wewe unataka tulazimishe kazi ambayo wewe hujawahi kuifanya?
Mimi mzee nakwambia kila siku msikilize mtoto wako.
Kweli maisha haya magumu. Manake kilimo kila mwaka, kilimo kila mwaka, kilimo. Wahenga alisema hivi, lisemwalo lipo na kama halipo laje. Huenda labda hili jembe limepata mchongo huo kweli, wanasema wa sasa hivi wanasema mchongo.
Bana, sasa
Niambie.
tunaishije mwanangu kijijini? Maisha yazidi kuwa magumu mzee.
Njia za kuishi nyingi dogo. Sawa.
Hem, niambie.
Njia ya kuishi ni nyingi, lakini mimi nikaa nafikiria kitu kimoja hivi.
Mm. Mm.
Kuna washikaji wananunua mashilingi.
Wanunua shilingi.
Na watu wengi sana bado hawajajua kama mashilingi yananunuliwa na kuuzwa kwa hiyo bei ambayo nitakayokuambia. Sawa?
Sawa, hebu nipe mfumo, wanafanyaje?
Mfumo.
Mm.
Mashilingi kuna sehemu moja hivi naweza nikayapata.
Mm.
Sawa? Na shilingi moja yule mzee naongea naye mimi atatugia kwa shilingi moja 20,000.
20,000.
20,000 shilingi moja.
Tunaenda kununua.
Kununua. Na soko lenyewe ni 100,000 shilingi hiyo.
Shilingi moja 100,000. Sisi tunaenda kuchukua kwa 20,000.
20,000. Tukiwa na mashilingi 10 tutapata 1,000,000.
Mashilingi 10.
10.
Ambapo mashilingi 10 kwa 20,000 hapo inakuja kama 200,000 hivi.
200,000. Kwa hiyo ukigawanya mara mbili hapo kila mtu atakuwa katoa shilingi 100,000.
kama laki hivi.
Sawa? 100,000 hiyo kila mtu atapiga faida ya shilingi 400,000.
Mbona kama unataka kunishawishi hivi halo?
Kushawishi lazima nikushawishi dogo, kwa sababu mipango yetu mingi sana huwaga tunashawishiana. Sawa?
Maana yake
ili tufaulu lazima unisikilize.
Ndio maana yake.
Unaona?
Yaani hela ni watu mzee.
Hela ni watu Kumbe unajua.
wenyewe ndio sisi. Kama hivi tulivyokutana.
Sasa cha kufanya. Naomba wewe utoe 100,000.
100,000.
100,000 hiyo. Mimi natoa 100,000. Kwa hiyo kama wewe uko tayari, mimi hela ipo.
Oya, mimi mwenyewe hela ipo.
Kama uko tayari,
mimi mwenyewe hela ipo.
Natakiwa utoe leo ili kesho tukachukue mzigo.
Bwana hamna noma. Mimi niko tayari.
Usije ukazingua mwanangu.
Oya, mimi si unanijua. Mimi mzee wa harakati mzee.
Nakujua, lakini huwa unafeli mzee.
Nafeli padogo sana, lakini sasa mimi bidii zangu nyingi sana huwa haziendi na maana mrama mzee.
Kwa hiyo nitegemee mida ya saa ngapi?
Oya, mida saa 10 hivi mimi fresh.
Saa 10 jioni, si ndio? Sawa, hamna shida. Ili kesho tumalize hilo zoezi, tupige faida zetu, tuende tuenjoy, au sio?
Au sio? Bwana pamoja.
Haya, fresh.
Ngoja nikuagizie. Oya, waiter, hebu tuongezee mbili hapa mwanangu tuendelee kuenjoy.
Mme wangu.
Yes, mke wangu.
Za huko tokako?
Ah, kwema mke wangu.
Wazima wote?
Ah, wote wazima.
Nina furaha kubwa sana kukuona uko vizuri.
Kweli?
Sana. Sasa hapa naandaa chakula nini?
Ndio.
Lakini kuna jambo moja pia la furaha. Kuna taarifa ambayo nilikuwa napita pita hivi.
Taarifa gani?
Mambo ya maisha haya. Kuna pesa za zamani, yale mashilingi yanauzwa. Kwamba nimesikia linanunuliwa kwa 20,000. Ukienda kuuza ni 100,000. Unaonaje ile pesa yangu ya kikoba nikachukue? Tufanye hivyo, tuweze tukabahatika mme wangu.
Lakini mke wangu, biashara ya pesa kwa pesa. Ilikuwa biashara ya zamani. Biashara za Kweli mke wangu.
unavyosema hivyo. Kuna ya zamani na sasa hivi, mengine ya zamani bado yanaendelea. Yale mashilingi sasa yanatafutwa, hii kweli. Yana faida sasa hivi ndio yameibuka tena kwamba yana thamani kubwa. Hapa naandaandaa. Unaona kila siku vinude hivi mchele kidogo, kila siku hivi hivi. Tukiibuka game hilo, tutafanya maisha mazuri, tutapata mme wangu. Wamekuja mabosi kutoka mjini. Ndio biashara, naomba ruhusu tu mume wangu.
Mke wangu wewe.
Tutapata mafanikio babangu kipenzi.
Kweli kweli mke wangu. Basi kama jambo umeliamua mke wangu, umeliona liko vizuri, basi sawa mke wangu.
Tutapata mafanikio. Asante mume wangu kuniruhusu.
Haina shida.
Haya, asante.